Wanaume wengi Allah tuongoze, kishaoa mara nyingi inakuwa hivyo, mara chache sana haiwi hivyo, lakini mara nyingi sana inakuwa hivyo. Mtu akishaoa mke wa pili si kupya, unaelewana? Na ndio maana wanawake wengi wanachukia jambo hili. Mimi nakariri sana kusema jambo hii nukta. Wanawake wengi sana pia wamekuwa wakichukia jambo la ukewenza kwa sababu ya kule kubadilika tabia za wanaume. Tayeb, kwamba mtu akishaoa mke wa pili sasa kule kupya sasa ndo mambo yanawaka kweli kweli. Huyu wa kwanza alikuwa ongozani naye, lakini huku sasa misafara ipunguke. Sokoni wote kaa kumbi kumbi. Huku wote sasa, we bana, mbona huyu wamuona mzee au? Sasa hili nalo ni tatizo. Sasa huyu sasa wa pili huyu inatakiwa sasa yeye awe msaada. Bwana, kwa mwenzangu mbona huyafanya haya? Ha? Sasa na wewe mwanaume ukiambiwa hivyo tena sikia na wewe umechoka. Ha? Sasa wewe kazi yako kukaa hapa na kuishi na mimi, usifuatilie. Asifuatilie vipi? Anakukumbusha. Anakukumbusha. Na kama wanawake wengi wangekuwa hivi basi kwa hakika wanaume wangefanyaje? Wangenyoka, sio? Tayeb. Zamu mtu anataka kuchangesha, ambia kule zamu ya kule leo. Ya Allah imshi. Oh, mimi sio zamu ya hapa, wewe nenda. Tayeb. Lakini ipo hiyo. Bali huyo wa pili naye ndo wala ashangai. Siku nne mfululizo zote hata aulizi. Yeye anaona raha tu kumumeleka. Kumbe mwenzake ateseka huko. Kumbe yeye ilitakiwa awe msaada kwa mume kwamba bwana, hapana, huu sio uadilifu. Ha? Hey. Sasa ukiweza ungekuwa katika hali kama hizi, kwa kweli lingekuwa ni jambo lenye kuhimidiwa sana. Lakini bila aksi. Tayeb. Naam. Yule anayependelewa yeye ndo anaona sasa kimewaka kwake yeye zali. Sivyo? Na wengine baadhi yao mpaka hujisifia kwa wenzao, sio? Shashamkamata na akimponda mke wa kwanza kwamba hamna kitu. Shatelekezwa, anafurahi. Ajui kwamba haya mambo kutesa kwa zamu. Wanaume wenyewe sisi